Onyesho lililopita.
Kuna kitu kimoja ambacho ananichanganya. Huyu akikaa ananipigia simu anataka kuja kuja kuja, kumbe kakuja hapa kanafuatilia kale ndizi. Nani amekwambia uje huku kwani? Kobe, mbona sikia naye kama vile unatoa harufu? Toka nenda kakae kule, toka nenda huko pumbavu, unanuka tu.
We jamaa wako nakumbuka nuke.
Mimi nikivua kiatu, kiatu changu kinanuka. Kiatu jifikirie ndala inanuka, bwana ningevaa buti. Ananiambia kinanuka. Nikivua dera langu safi nalitundika inanuka.
Ah, sijui umelipendea nini ile likulia lile.
Mambo kusema nimempendea nini sijui nini hayakuhusu.
Njoo
Yaani mimi nitakuja
Dada, subiri subiri subiri.
njoo uje uone.
Dada, acha na ujauzito uliokuwa nao na matatizo dada yangu, usipambane nayo.
Wewe sikia nikwambie, mimi ni mkorofi.
Kulia. Hey.
Shem, shem.
Hiyo mimba naweza nikainyofoa, nikaitoa, nikaisagasaga, nikafanya unga, nikaisonga ugali. Takuomba ngoma we mshenzi we mbavu zako.
Nani? Wewe unajua nitakuja kuharibu wewe.
Jingote alafu kwanza sikia. Hapa nataka kufahamu huyu hapa anaondoka lini na anakaa hapa siku ngapi na atatumia choo cha nani na atalala kitanda cha nani na hivyo hivyo ananuka. Kama utaweza kulikoroga ulinywe ama kulimwaga, wote mnanuka, hamuingii ndani.
Uingii ndani pia kuoga.
Nakwambia tu kweli.
Ndio, mimi kuoga kila kitu eh.
Kulia.
Lakini na dada.
Yaani leo.
Tuone kama
Yaani kulia, hebu kulia, hebu nipishe mimi bwana, nipishe.
nakwambia tu hakuna kuingia.
Nipishe bwana.
Sitaki,
Sikia.
Kuna tatizo gani?
Oa, sikia.
sitaki mtu aingie ndani bila kuoga. Wote mkaoge.
Ah,
Sitaki kusikia.
Kulia.
nani ondoka? Shem, shem, subiri basi, shem, subiri.
Wote mnanuka. Ushasema sitaki.
Hebu bwana.
Hakuna mtu kuingia ndani.
Dada fanya huko.
Hapa ingii mtu. Sifungui mlango wote.
Bwana, achia bwana.
Ana mimba shem.
Amkae hapa wote, wote mnanuka nakwambia.
Subiri shem.
Niache.
Shem.
Niache.
Ndio shem.
Haya, kwa unanigusa.
Mwachie mdogo wangu aingie ndani.
Kwa unanigusa.
Hapana.
Mwachie mdogo wangu aingie ndani. Mdogo wangu ingia ndani.
Haingii ndani paka enda kaoge.
Nani?
Ingia ndani bwana.
Ah,
Wewe nenda ukaoge wewe.
ndio.
Mdogo wangu ingia ndani.
Ndio ndaingia.
Haingii ndani bila kuoga.
Subiri basi.
Ingia ndani. Kule mpisha mdogo wangu ingia ndani.
Haingii bila kwenda kuoga.
Na si mimi nanuka sikatai ila nini?
Unanuka! Toka!
Basi shika.
Toka, toka!
Ona kama maji kama yale.
Toka!
Bwana ndani.
Ah, ingieni ndani. Alafu mimi naenda kulala chooni. Silali na watu wanaonuka.
Kule bwana, hebu ingia ndani. Kule mume wangu.
Sitaki mtu anifuate.
Bwana hebu njoo jamani, mume wangu njoo bwana. Ah.
Nani Naki? Em, njoo kwanza hapa.
Ushaanza kuita ita na nini unaita?
Mke wako siku hizi kapendeza eh?
Ah.
Yaani kila saa unaita Naki Naki.
Wewe mimi sikuiti. Sasa kama ningekuwa najua kwamba namuita mtu, sina kuita wewe ni mtu.
Ah, unasemaje?
Nataka leo sitaki chakula chochote leo. Nataka ugali, alafu sitaki mboga yoyote ile leo. Nataka vichwa vya kuku na miguu na shingo. Usisahau na mbilimbi. Tia kabisa, yani vitu vya uchatu uchatu, ndimu hivyo tu. Kwa hiyo yani sitaki sikia wewe Naki, usije ukaniletea mboga za majani hapa. Hivyo tu.
Haya.
Sitaki kabisa mboga za majani, maana wewe nikiziona kabisa ni akili yangu ina yani sitaki kabisa mboga za majani.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Nimekuelewa.
Sawa.
Nimekuelewa. Ah.
Wewe unamwambia mke wako kwamba leo haujisikii kula. Ila unataka, yani leo haujisikii kula chakula ila akuletee ugali, vichwa vya kuku. Kwani ugali sio chakula?
Ah, ugali kwani ugali nani chakula?
Ugali ni nini?
Ugali kinasukuma maisha tu kwamba yaani ugali ni kama unajaza tumbo tu. Ugali sio chakula. Chakula ni biriani. Ukitaja biriani chakula. Tambi chakula. Yaani masaa nenda rudi mtu anapika sasa anapika makoba. Unapika ngozi. Au unapika vikombe vya udongo. Wewe ulete hicho chakula au?
Naleta bwana, mwanao mbona una mdomo? Ah. Mdomo kama kitu gani bwana? Mimi siongee tu kwa kweli. Nyamaze tu mama nitakuja.
Unyamaze hivyo hivyo kimya, ukae hivyo hivyo kimya.
Aya, chakula hiko. Sijui miguu ya kuku, sijui vichwa vyote ipo humo humo.
Sasa
Ndimu nimekuwekea humo, pilipili humo humo.
chakula gani hiki umeleta sasa?
Mimi sitaki nani chakula miguu ya kuku na nani na ugali.
Sasa kule unataka nini lakini hivyo unapenda kunisumbua, unataka nini?
Nataka chipsi mayai makange.
Wewe si umeniambia unataka ugali wewe Kurya, mimi ndo nimekupikia ugali na miguu yako yote ipo humo humo. Leo.
Sasa ndio hivyo, akili yangu inaniambia kabisa hiki chakula ni kibaya, kinanuka kwanza. Chakula kinanuka,
Kurya.
Kiruka tena.
sikitaki.
Aya.
Na najisikia kula chipsi yai makange, najisikia kula nani kongoro. Niletee kongoro au chipsi yai.
Yaani unaona mambo anayofanya ndugu yako?
Yaani shemeji, oh, Kurya Boy. Huu mke wako utakuja umpe ulemavu wa akili kwa sababu unamsumbua sana, unabebesha vitu ambavyo hawezi. Wewe umeagiza ugali kakuletea. Sasa unataka chipsi kuku. Unataka nini? Wewe mwisho wa siku utakuja umwambie unataka bunduki.
Haina shida. Nashukuru kwa usumbufu wako. Kesho tena.
Mpe tu hapa kama yeye atakila akila, lakini mimi chakula hicho sikitaki.
Au shemeji nipe mimi nile. Shemeji nipe mimi.
Ngoja nimpe shemeji. So mzima wewe.
So ugali eh?
Ngoja nikupe na shemeji yangu.
Sasa hapa wakati nakula sitaki umeze mate, sawa? Wewe sikilizia mimi ninavyokula, tulia hapa nile ugali.
Sasa mimi nimezemate kitu gani hapa? Alafu kwanza mimi nishawaambia kitu kimoja, hebu sikizeni niwaambie.
Niwaishie hapa.
Hiki chakula kinanuka.
Ha.
Mimi naambia kila
Wewe Kuria.
Wewe Kurya, wewe Kurya.
siku chakula kinanuka, enda kukimwaga chakula kinanuka, masaa kuleta tu ujinga.
Kuria. Wewe